Maisha yao kuna mambo matatu. Ya kwanza, ulimwengu wa giza waliandaa mdada, na mdada angesitisha hatima yako, sababu dada angekuja kwako na mimba, ndipo hatima yako ingekatishwa.
Ni kweli.
Kweli maana una kitu unatambua hilo kwamba
Alikuja mwanamke kwenye maisha yangu. Alipoingia tu kwenye maisha yangu, maisha yangu yote yakabadilika.
kabadilika, lakini Mungu ananiambia amekupa nafasi nyingine, kwa sababu naona ufunguo, alafu naona nguo na kofia ya mahakimu, lakini naona hujavalishwa, lakini umekabidhiwa, alafu ukaanza kutembea nao. Unatembea safari ndefu, mbele kule kuna watu wanakusubiri wakuvalishe. Mungu leo amekupa kibali, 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 kwa sababu nakuona umekaa kwa chumbani unaandika. Ya kwanza umesema nataka sasa sana nisomee sheria, nitetee haki ya mama yangu. Mama yako ana shida ya haki, kuna haki amedhulumiwa, lakini naona unasema nataka nisomee sheria nitetee haki ya mama yangu. Ha?
Ni kweli.
Sasa hivi uko form ngapi?
Niko mwaka wa mwisho form 4.
Form 4. Hapo unataka kusomea nini?
Sheria.
Sheria. Kilichokusukuma kusomea sheria,
Nataka nimsaidie mama yangu.
msaidie mama yako.
Ndio.
Mama yako ana tatizo,
Amedhulumishiwa,
amedhulumishiwa nini?
hakutakiwa kuishi maisha haya.
Hakutakiwa kuishi maisha haya. Ndio kaamua usome sheria umtetee mama yako. Piga Yesu makofi. Jesus, Jesus. Oh, Jesus.